Hii ni Ongea Naye.
Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Ongea Naye. Leo hii tuna mgeni katika studio zetu za Ongea Naye na si mwingine ni ndugu yetu Janeth Mahawanga. Huyu ni mheshimiwa mbunge kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ni mwanaharakati pamoja na kufanya kazi za kisiasa, lakini amekuwa ni kiongozi mzuri sana kwenye makundi mbalimbali ya wanawake, vijana na hata wazee katika mkoa wa Dar es Salaam. Karibu katika kipindi hiki kama nilivyosema, kila siku ya Jumanne saa 10 jioni na marudio siku ya Jumapili saa 9 alasiri. Karibu sana Mheshimiwa Janeth.
Asante sana, nashukuru.
Ninafahamu kabisa kwamba wewe ni mbunge unawakilisha wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pamoja na hayo una taasisi kama tatu kama sijakosea. Lakini ninayopenda na niliyokuitia hapa ni Tisha Dada. Hebu elezea Tisha Dada ni nini?
Ni Tisha Mama Foundation.
Tisha Mama Foundation.
Tisha Mama ni taasisi ambayo inafanya shughuli zake nchi nzima ya Tanzania, lakini kwa sasa inafanya shughuli zake mkoa wa Dar es Salaam, inadili na kina mama na mabinti.
Ndio. Sawa.
Tunatoa elimu ya uongozi, ujasiriamali, masuala ya fursa. Tunaanza kutoa elimu kwenye makundi ya kina mama, elimu kama nilivyotaja kwenye ujasiriamali, kwenye masuala ya fursa, kwenye masuala ya uchumi. Kwa hiyo tunaenda tunawamenta, tunawamenta, tunawamenta mpaka tunahakikisha wamefanikiwa. Kwa hiyo tunaanza nao hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka wanafanikiwa.
Ndio. Hatua gani mheshimiwa?
Tunaanza kwa kuwapa elimu, lakini pia tunaangalia kikundi hiki kiko maeneo gani, eneo linalozunguka lina fursa gani.
Ndio.
Kama unavyotambua, mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa ambao umebeba sura nchi ya Tanzania na ni lango la biashara. Kwa hiyo Dar es Salaam, shughuli kubwa za Dar es Salaam ni biashara.
Ndio.
Maana 80% ya wanawake wa Dar es Salaam ni wajasiriamali.
Ndio.
20% ndio wanawake ambao wameajiriwa maofisini. Lakini katika hiyo 80%, 65% ni wajasiriamali wadogo wadogo.
Ndio.
Na 15% ndio wajasiriamali wakubwa ambao tayari wana muscles za kuweza kupata mikopo kwenye taasisi za kifedha.
Sawa.
Kwa hiyo hawa 65 ndio wengi zaidi. Ndani yake kuna wakina mama na mabinti. Kwa hiyo tunaangalia fursa mbalimbali, fursa hii kwa kikundi hiki itawafaa. Wakina mama hawa fursa hii itawafaa. Kwa hiyo tunatoa elimu, na kuna mabinti wengi ambao wanapenda uongozi. Wale watu tunatoa elimu ya uongozi, tunakutanisha na watu ambao wanawatamani kuwa kama wao. Unakuta mabinti labda wanakupenda wewe Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, wanapenda uongozi wako, wanapenda harakati zako. Kwa hiyo jukumu langu mimi kama mama, kama kiongozi ni kuhakikisha wale mabinti nawakutanisha na wewe, wanasikia safari yako, wanasikia mapito yako, na ikiwezekana wanajifunza yeye.
Ndio. Wanaweza kujifunza.
Maana mpaka nakuchagua wewe, maana anapenda ulianzia wapi, ulikutana na changamoto gani.
Ndio.
Kwa hiyo wewe utakaa nao pale, tutakaa wote mezani, watakuuliza maswali yao, watakuuliza safari yao, lakini pia kuna ambao wataomba ulezi kutoka kwako. Maana mimi peke yangu siwezi kuwalea wote. Kwa hiyo mentors wengine nawasaidia mabinti kuwatafuta mentors wengine kwenye masuala ya uongozi, kwenye masuala ya biashara, yani kwenye kila kitu. Kikubwa mimi nawaambia mabinti na kina mama, kila mmoja aangalie ndoto yake.
Ndio.
Una ndoto gani? Unataka kufanya nini? Kwa nini unataka kufanya hiki? Uliwahi kumuona nani? Unamtamani nani? Nani unatamani siku kae naye mezani akupitisha kwenye safari yake na wewe uwe kama yeye, uweze kujifunza.
Ndio. Uweze kujifunza.
Kwa hiyo najitahidi kukutanisha wale watu na watu wote waliofanikiwa ambao wapo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini matamanio yangu siku nyingine mpaka wa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ikibidi hata kimataifa kabisa.
Sawa sawa. Ninafahamu katika kukufuatilia kuna vikundi vya kina mama katika uharibifu wa mazingira. Walikuwa wakitoa makokoto, wakichimba michanga sehemu mbalimbali. Lakini ulitumia juhudi za makusudi kuweza kuwakutanisha na kuweza kuwasaidia na kuwapa elimu. Hebu mueleze mtazamaji ni namna gani uliweza kushawishi wale wanawake wakatoka katika uharibifu wa mazingira na wakaenda kuingia kwenye shughuli za kiuchumi na mpaka leo hii wanamiliki vitu vikubwa sana. Hebu mueleze mtazamaji aweze kutamani na kujifunza.
Kikubwa huwa napenda sana kuwatia moyo wakina mama wajasiriamali na mabinti kwamba hakuna kukata tamaa kwenye suala la maisha. Ukitaka kufanikiwa, neno siwezi, siwezi sio yangu, sio mimi.
Au mimi maskini.
Yani wanawaambia marufuku, mimi maskini. Yani maadamu una miguu miwili wewe unaweza.
Ndio.
Na tunamshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana hata kwenye midahalo yake mingi, kwenye hotuba zake nyingi Amekuwa akijinasibu kabisa kwamba anatamani kuona uchumi wa mwanamke wa Tanzania unaimarika.
Makongamano. Mm. Mm.
Hivyo amekuwa akitoa fursa nyingi sana, na kupitia fursa ya halmashauri ambayo ile 10% inayotoka 4 kwa wanawake, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu, imekuwa msaada mkubwa sana kwa wajasiriamali kupata mitaji.
Mm. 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 Ndio. Mhm. Watu wenye ulemavu, ndio.
Maana changamoto kubwa ya wajasiriamali ni mitaji.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Ni mitaji, mitaji, mitaji.
Ndio.
Kwa hiyo huwa napenda sana mimi mara nyingi nikiwa baada ya shughuli za bunge nikiwa mkoani mwangu Dar es Salaam, napenda kupita site kwenye shughuli za kina mama wajasiriamali huku mtaani, chini kabisa huku mtaani ndio kuna wale wajasiriamali wahitaji ambao wao mara nyingi kufikiwa ni kazi, lakini pia unakuta kunakuwa na makongamano Dar es Salaam.
Mm. Mm. Sawa. Unarudi chini. Mm. Mm. Ndio.
Makongamano ni karibu kila siku.
Mm. Ndio.
Leo kongamano hili, kesho kongamano lile, mengi yanakuwa na viingilio kwenye maukumbi huko na maviingilio.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Lakini huyu mtu wa chini kabisa ukimwambia kongamano hata la kulipia 10,000 20,000 hawezi, lakini anatamani kile kitu.
Hana uwezo. Hawezi.
Kwa hiyo wale mimi huwa nawafuata mwenyewe kule chini.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilishawahi kwenda kwenye machimbo yale ya kokoto akina mama, niliwakuta akina mama wengi sana pale wanaponda kokoto.
Mm. Mm. Ndio.
Nikafika pale, wengine na watoto, nikakuta na vijana walemavu wako pale wanaponda kokoto, na nikauliza mbona hao walemavu wako hapa?
Na wengine wana watoto migongoni. Mm. Mm. Mm.
Nikaambiwa hao mama zao wako hapa, ni vijana wakubwa wanakula, wako nyumbani, hawezi kukaa bure.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikauliza mnagonga mnapata shilingi ngapi? Kwa kweli thamani ya pesa walionitajia baada ya kujaza ile ndoo ya lita 20, mimi mwenyewe niliumia sana.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilipofika pale sikujitambulisha kama mbunge, maana nilihofia wanaweza wakaogopa kuongea na mimi, wakashindwa kufunguka, au wakaona labda naenda pale labda serikali imeniagiza.
Ndio. Ndio, wakaona umeenda kuwapeleleza. Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mimi ni mtumishi mpya wa halmashauri ya Kinondoni, nimetokea Kigoma, nimehamishiwa hapa, natafuta vikundi vya kina mama wanaofanya shughuli za mikono.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Basi wakanisikiliza, tukakaa, tukatengeneza vikundi pale pale.
Mm.
Tukavipa majina, tukachagua viongozi pale na wale vijana watatu walemavu, tukatengeneza kikundi chao.
Mm. Sawa sawa.
Kesho yake nikarudi, nikakutana na viongozi, lakini niliwaambia, niliwachia, nikamwambia mkapige picha passport size, mkatoe vitambulisho vyenu vya NIDA, mkatoe kopi na mkanichukulie barua kwa watendaji.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Serikali za mitaa. Kwa hiyo tukaanza mchakato, tukasajili vikundi vya kwa kina mama na wale watoto walemavu vijana nao tukasajili kikundi chao.
Ndio. Mm. Mm. Sawa.
Nikaomba watu wa CRDB, tukaja pale site, tukafungusha account, tukaandika maandiko ya miradi, tukapeleka halmashauri.
Mm. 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 Sawa.
Nashukuru Mungu wale walemavu watatu walipata bajaji tatu na zipo barabarani zinafanya kazi, na wale wakina mama walipata pesa ya mkopo.
Mm. Wow. Wow. Sawa.
Kwa hiyo baada ya kupata ile pesa ya mkopo, nikauliza sasa, kabla ya hapo kwanza niliuliza nyinyi mnataka kufanya nini?
Mm. Mm.
Wakaniambia tunatamani kutengeneza sabuni.
Mm.
Nikamwambia lakini biashara ya sabuni mmewahi kufanya?
Mm.
Wakasema tutajifunza. Nikamwambia hapana. Biashara ya kutengeneza sabuni mnataka muwe na wateja.
Sawa.
Na watu wengi wanatengeneza kwa ubora zaidi.
Mm. Kwa hiyo kuna ushindani.
Kuna wenzenu wengine wameshakuwa wakubwa mpaka wanapeleka kwenye supermarket.
Mm. Mm.
Mtakwama, lazima mjifunze, twendeni taratibu.
Ndio.
Hebu anzeni na hii taaluma ambayo ninyi ni wabobevu.
Mm. Mmeizoea. Mm.
Sababu wale ilikuwa tajiri analeta mzigo pale, wale wanagonga mzigo wa tajiri.
Mm.
Kwa hiyo walipopata ile hela wakawa wao sasa wananunua wao malori yao wanamwaga pale, badala ya kugonga wao wakaajiri vijana wengi sana wa kiume wakawa wanakuja kusaidia kugonga pale.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Walichokifanya wakapunguza msongamano wa vijana waliokuwa wanapiga debe huko mtaani, wanazurura barabarani, wanavuta bangi, wote wakawa wanakusanyika sasa wanafanya kazi.
Mm. Wanazurura. Mm. Mm. Kwa sababu ana uhakika wa kipato kwa siku.
Wakimaliza wanalipwa hapo hapo, hamna longolongo.
Mm.
Kwa hiyo wakawa na sasa wana kokoto zao, mtaji ule ni wa kwao.
Ndio.
Vijana wanagonga, kokoto zile zinauzwa, vijana wanalipwa na wao wanabaki na faida yao.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Wakaniambia kwamba tangu siku ya kwanza walipotakiwa kurejesha rejesho hawakuwahi kuacha kurejesha.
Mm.
Na hivi tunavyoongea sasa hivi, wiki mbili nyuma zilizopita wamemaliza rejesho.
Sawa sawa. Mm. Safi.
Wana faili lao na risiti zote.
Sawa sawa.
Na nimeshaongea na Bibi Maendeleo kwamba wale wakina mama ambao mliwasaidia ule mkopo wameshafanya 1 2 3.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo tumekubaliana sasa hivi hii dirisha la pili ikifunguliwa, wale watu sasa hivi hatutaomba tena mkopo mdogo.
Mm. Ndio. Walipata ngapi mara kwanza?
Walipata milioni 15.
Sawa sawa.
Lakini sasa tumeshakwenda, nimeenda nao SIDO, tumeenda kuangalia mashine inaweza kuponda kokoto.
Sawa. Mm. Sawa.
Tumekuta mashine pale inaweza kuponda kokoto lori 10 kwa siku.
Wow.
Kwa hiyo badala zile lori zao 3, maanake wataponda lori 10 tena kwa kutumia mashine.
Eh, zaidi bila kutumia nguvu na mm, mm, mm.
Bila kutumia nguvu wala nini, watatumia mashine. Lakini watakuwa na, tutaweka banda pale, iwe mvua iwe jua, kazi itakuwa inaendelea na kazi itakuwa imerahisishwa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kina mama, kikubwa cha niambia kwamba wao kwanza wote walikuwa kwenye mikopo ya kausha damu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo faida waliokuwa wanaipata pale, walikuwa wanarudisha rejesho halmashauri, na inayobaki wanagawana, kila mtu anaenda kupunguza deni.
Mm. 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 Mm.
Hivi ninavyoongea wote wamemaliza marejesho ya huko mtaani ya kausha damu.
Mhm.
Hawana tena marejesho, wamemaliza mkopo kulipa halmashauri na umebaki na mtaji wao, wanaendelea kazi.
Sawa sawa. Mm.
Lakini jioni wakimaliza kuponda zile kokoto, wana kibanda chao kule Kunduchi, wanapika miogo, chapati, supu, yani safi kabisa.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mhm. Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Yanaendelea kama kawaida.
Kuna changamoto ya mikopo kwa wanawake. Wanawake wanakopa mkopo kwenye halmashauri, lakini matumizi ya ile mikopo inakuwa tofauti. Wanawake wanaenda kwenye kununua kanga, vitenge, kwenda kutunzana, mwenzetu tukajifungua tupeleke. Unasemaje kwa swala hilo?
Kwa kweli mara nyingi sana hata ninavyokuwa napita huwa tunawapa elimu ya fedha, ya utunzaji wa fedha na kutunza mitaji.
Elimu. Elimu.
Elimu. Na wengi tunajitahidi sana, hata kama wanachukua ile mikopo, wanafanya shughuli zao, lakini huwa tunahamasisha pia kujiunga kwenye vikundi vya vikoba. Kule kwenye vikundi vya vikoba maana yake utanunua hisa, utaweka na hela ya jamii.
Ndio.
Hela ya jamii inawasaidia inapotokea tatizo. Na ile hela ya jamii ndio inayofanya kile kikundi watu kuwa na bondi.
Ndio.
Kuna matatizo ya misiba, kuna sherehe. Ile hela ya jamii ndio inayotoka pale kutunzana, kufanya nini.
Wanaichukua wanapeleka.
Kwa hiyo badala ya kutoa hela yake yeye kwenda kutunza, wanatunza hela kwenye kikundi ambao wanaweka kidogo kidogo kama jamii. Na ili awe mwanachama lazima anunue hisa. Kwa hiyo badala ya ile hela kuitapanya, lazima ataweka kule hisa. Na ukishaweka hisa una uwezo wa kukopa mara tatu. Kwa hiyo hicho cha kwanza kitamfanya mtaji wake usipotee.
Sawa. Sawa.
Atafanya biashara, atakuwa anawekeza huku, hela ile itakuwa inazunguka. Na hii imesaidia sana kwenye vikundi vya kina mama. Sasa hivi Dar es Salaam kumekuwa na vikundi vikubwa na vingi sana vya kina mama vya vikoba.
Sawa sawa.
Vimegawanyika kwenye makundi matatu. Kuna vikundi vya vikubwa kabisa vya juu, kuna vya kati na hivi vya chini.
Ndio.
Vikundi vya chini kabisa sasa hivi vya mtaani, hakuna kikundi kinachoweza kumkopesha mwanamke sasa hivi, kinachoshindwa kumkopesha mwanamke chini ya milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5, yani hicho ni kikundi kidogo kabisa cha mtaani.
Na hawa wanawake ni wanawake wa aina gani? Wa kawaida kabisa.
Wa kawaida kabisa ambao shughuli zao labda wanauza mboga, wanauza matunda, wanauza karanga jioni, wanaweka hisa hata 2000, 5000, hizi ndogo ndogo.
Kwa wiki.
Hizi ndogo ndogo kwa wiki. Kwa wiki. Akishaweka zile hela ndogo ndogo miezi mitatu minne, kishafika miezi minne tayari anakuwa ameshaweka karibu milioni 1 hivi, milioni 1,500,000 ambao anakopeshwa mara tatu yake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanawake wengi wamejikwamua, waliojitoa kwenye hii kushindwa kurejesha mikopo, wengi walioingia kwenye vikoba wamefanikiwa sana sana sana. Na ndio maana mimi sasa hivi Dar es Salaam wameniita mama vikoba, kwa sababu napenda mtu anapo amekopa huko mkopo, biashara inaweza kaenda vibaya, lakini unampa na option nyingine ya kuendelea kuwekeza.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo wengi wamefanikiwa. Na sasa hivi kuna mabinti ambao na watrain mabinti kwamba wasisubiri mpaka wewe wakina mama ndio waanze kufanya hizi shughuli.
Sawa. Sawa. Ndo wale wanaoitwa Tisha Dada.
Tisha Dadas. Wapo kama 300 hivi.
Okay.
Yaani wale ni mabinti ambao walikuwa wanakuja wanapenda, sisi tutafanyaje? Yani kwa nikwambia wengi ni wajasiriamali. Kwa niambia hicho hicho kidogo mnachokipata tuanze kujifunza kusave.
Ndio. Kusave.
Kwa hiyo tumeweka vikoba, Tisha Dadas, wana save, wanakopeshana, wanafanya shughuli za ujasiriamali, wanakopeshana mpaka milioni 10, kuna waliofika milioni 15, kuna wengine wako chini milioni 5.
Naona wengine wamenunua specials.
Kwa hiyo yani mtu anakwambia ndoto yangu ilikuwa mimi lazima nije nimiliki gari.
Ndio.
Kwa hiyo mwingine amenunua mpaka gari. Wanafanya vizuri sana. Yaani tunawaandaa kwa sababu ili taifa liwe lifanikiwe na liwe na maendeleo, lazima uchumi wa wanawake uimarike.
Ndio. Na kujifunza namna ya kusave, namna ya kufanya matumizi. Mimi huwa nagombana na wanawake wengi. Unaenda sokoni kununua mboga, ghafla unakutana na machinga anauza blouse, unanunua blouse ambayo haikuwa kwenye mpango. Kwa hiyo tusipokuwa na mipango kama wanawake, mimi nafikiri tunaweza tukajirudisha nyuma kimaendeleo kama sisi, lakini kama taifa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Katika mipango yako Mheshimiwa Janeth, ninafahamu kabisa kila mafanikio hayakosani na changamoto. Kuna changamoto gani ambazo unafikiri zimekukwamisha hasa unapowasaidia wanawake katika kujiendeleza kiuchumi?
Changamoto sio kubwa sana, na changamoto ilikuwa ni mwanzoni, sasa hivi naona imeanza kuwa kama sio changamoto. Ilikuwa yani watu ilikuwa ni ngumu sana watu kwanza kunielewa, kutofautisha siasa na kusaidia jamii.
Ndio.
Yaani watu wengi walitegemea kwamba kwa sababu mimi ni mbunge basi nitakuwa nadili na wanasiasa tu, yani kama ni kutoa elimu, kufundisha, sijui ujasiriamali, kufanya nini mabinti, labda ni muda wote yani ndio watu tu wa CCM.
Ndio. Unakuwa jukwaani.
Kwa hiyo nilipokuwa nashuka huko kwenye jamii, unakutana na mtu hana chama, hana chama, hana kadi, lakini ni Mtanzania, ni mama yuko Dar es Salaam, ana uhitaji.
Ndio. Ndio. Na uhitaji.
Yaani lazima yule niwasaidie lile kundi, niwasaidie. Ili hata nikija nikiwaambia sasa mnatakiwa muwe wanachama. Na wengi sana wamejiunga kwenye chama kuona kwamba kumbe hata sisi tunastahili kuwa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa mwanzo jamii kunielewa kwamba huyu ni mwanasiasa.
Ndio.
Sasa kwa nini anaenda kusaidia mpaka watu ambao sio wanasiasa? Ilikuwa inanipa changamoto. Yaani ilikuwa inanipa changamoto kubwa kweli kweli.
Ndio, ndio.
Hii ni Ongea Naye.
Ninafahamu kuna mashirika ambayo unafanya nayo kazi. Kama sikosei, mwaka jana mwezi wa 8 ulifanya kongamano kubwa sana katika mji wako wa Dar es Salaam ambao ndo jimbo lako. Maana jimbo lako ni Dar es Salaam nzima.
Ndio. Yeah.
Unawezaje kufanya mobilization ya wanawake wengi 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 kama wale uliokuwa nao?
Na unajipangaje kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kutumia wanawake wale ili waweze na wao kugombea kama wanawake?
Kwa kweli jinsi ya kuwapata haikuwa ngumu sana, sababu mimi muda mwingi niko huku mtaani na ninakutana na wanawake na mabinti wengi wanafanya vitu vikubwa kweli kweli, lakini hamna anayewaona. Kwa hiyo nikawa nimeanza kuwa natoa tuzo, hizo tuzo zinaitwa waliotisha.
Sawa.
Kwa hiyo inakwenda kila mwaka, waliotisha 2021, kulikuwa na waliotisha 2022, 2023, na sasa
Mimi hujaniita, mimi sijatisha. Mimi sijatisha.
yani wewe level zako zilizofika huwezi kumconvince mtu kwamba wewe umetisha, wewe mbunge umetisha. Mimi nataka wale watu, yani ile reality wa chini, ili hata ninapomwambia mtu pambana, unaweza, utafika, alafu nikamuonyesha mtu, mnamwona huyu alianzia hapa hapa, lakini unaona alivyofanya, yani inaleta uhalisia.
Wa chini. Ndio. Alikuwa anagonga kokoto kwa mkono, sasa anagonga kwa mashine.
Sasa nagonga kwa mashine, sasa na kioski chake hapa, sasa anafanya hivi, sasa anamiliki bajaji. Unaona mtu anaamini kumbe hata mimi naweza. Lakini kusimamisha wewe mbunge alafu nisema umetisha, inakuwa ni ubabaishaji artificial sana.
Hamna, ni ubabaishaji. Ndio.
Kwa hiyo zile tuzo huwa nazitoa kila mwaka kwa wakina mama na mabinti wale wa mtaani kabisa ambao wanafanya vitu vikubwa sana.
Sawa.
Huwa tunatoa hizo tuzo, na sababu ninawapata mtaani, na kule mtaani nakutana na wakina mama wengi sana, nawatia moyo, na huwa ninafanya bure, na waalika, huwa wanakuja pale wanajaa, wanaona wenzao, wanakuwa inspired, wanakula, wanakunywa, wanafurahi kabisa.
Wanakula,
Kwa hiyo tukitoka pale kila mtu anaenda kupambana.
Ndio.
Napata simu nyingi sana, mheshimiwa njoo tembelea huku, njoo na mimi nafanya hivi, njoo mimi nafanya hiki. Yaani unakuta hata 100. Sasa unaanza kuanza kuchuja sasa, kuchuja. Lakini sifa kubwa ni kwamba umefanya kitu kikubwa huku mtaani, umeweza kutengeneza mpaka ajira, umeshika mkono wengine, umefanya jambo kubwa.
Ndio. Ndio. Mtu aliyekuwa na huzuni ameweza kuona anaweza na vitu kama hivyo.
Anaweza, yani wewe umeweza kuinua wengine, yani wewe ni malkia ambaye huko mtaani hakuna anayekujua. Lakini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, nawahamasisha wakina mama na nimekuwa nikiwahamasisha. Kwa mfano sasa hivi taasisi yangu ya Tishama Foundation tumezindua dawati.
Ndio.
Sasa sasa hivi kuna fursa ya mikopo hii ya halmashauri ambayo ilikuwa imesimamishwa, ilisimamishwa, ilikuwa na utaratibu mzuri, sasa imerudi lakini kwa njia ya mtandao.
Ilisitishwa kidogo sasa. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ninavyopita wakina mama wengi wanasema, mheshimiwa, mikopo sisi tutapata kweli? Mbona tunaona sasa mambo sio ya mtandao.
Mpaka uende benki.
Mimi na kiswaswadu hiki. Sasa mambo ya mtandao tena nitafanyaje? Kwa hiyo sasa nimezindua lile dawati, tunapita kata kwa kata, tumeweka namba ya simu, tunapigiwa, tunawafuata huko huko. Tunawapa elimu namna kusajili kutumia mtandao, lakini pia namna ya kuandika maandiko na kuomba mikopo kwa njia ya mtandao. Na maandiko mengi huwa tunawaandikia sisi wenyewe na vijana wangu tunawasaidia, lakini pia tunawahamasisha, tunaangalia mnataka kufanya nini, tunawashauri miradi ile mizuri ambayo watafanya wao kama kikundi, na pesa isipotee na biashara ikaendelea.
Ndio. Ndio.
Lakini kikubwa tunawaambia hii pesa mkipata msigawane. Ninyi kama kikundi kuna fursa hii na hii na hii, na wao tunawasikiza wanataka nini, tunawaambia hii hapana, mnaonaje mkifanya hii?
Ndio. Ndio.
Tunawaandikia maandiko namna hiyo. Lakini pamoja na hayo mafunzo tunayotoa, nawahamasisha kina mama kujitahidi kujitokeza kugombea nafasi.
Sawa sawa.
Tunamwona Mheshimiwa Rais mwanamke amefanya vizuri, yule ndo dereva wetu, ndo kinara wetu, na ndio ameleta hamasa hata wakina baba sasa wanatuamini wakina mama.
Kabisa. Wameweza kutuelewa.
Kwa hiyo kikubwa nawaambia wajitokeze. Wajitokeze, akitokea mwanamke mwenzetu mwenye uwezo, tunajuana. Maana tunajuana kwa mtaani, tunajuana kwenye vikundi, kwenye shughuli zetu kwamba huyu ana uwezo, huyu akikaa pale anaweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunahamasishana, nahamasisha sana wajitokeze, wagombee nafasi zikitoka, lakini yeyote atakayejitokeza pale tumuunge mkono, tuongeze wanawake wengi kwenye nafasi.
Sawa. Sawa.
Kwa mfano tu mkoa wa Dar es Salaam una mitaa 564.
Ndio.
Katika mitaa 564, mitaa 500 yote inaongozwa na wanaume. Mitaa 64 tu inaongozwa na wanawake. Lakini hiyo mitaa 64 ndio mitaa ambayo imefanya vizuri sana kwenye vikundi vya kina mama kuliko ile mitaa 500 kina baba.
Kuliko yote.
Kwa hiyo kina mama ni wafuatiliaji, ni wanaweza, wanafahamu hizi shughuli, wanawajibika sana.
Wanawajibika.
Kwa hiyo ninawaambia kina mama wengi mnalalamika changamoto mikopo, sijui nini mmefanya. Mmeona hii mitaa ambayo imefanya vizuri, wenye viti ni wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo wanawake wenye uwezo jitokezeni. Na wanawake wakijitokeza, wanawake wengine tuwasapoti ili hizi fursa zifike, ziende vizuri.
Mwezi. Ndio.
Yaani uchumi wetu ubadilike.
Ndugu mtazamaji, tuko na Janeth Mahawanga, mheshimiwa mbunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Ameeleza mambo mengi na mazuri. Wewe uliyekaa nyumbani, hakuna sababu ya kukaa nyumbani. Kama uko Dar es Salaam ndo kabisa, Janeth Mahawanga yupo kwa ajili ya kukusaidia, kukupa angalau maelekezo namna gani utatoka hapo barazani kwako ukilalamika, basi ukaonekana kwamba na wewe ni mwanadamu. Lakini wako wadada, anatisha dada. Tunaona ni wasichana wadogo wanajiajiri, wanajituma, badala ya kulalamika nimemaliza chuo kikuu, kazi hamna, basi jaribu kumtafuta Janeth Mahawanga, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Janeth, ninafahamu kabisa kwamba wanawake kwa miaka mingi sana walikuwa wanasema oh, sisi hatuwezi, hakuna fursa, Umezungumza vizuri, kila halmashauri katika taifa hili kuna mikopo ya 10%, kwa maana 4% vijana, 4% wanawake, lakini 2% ya watu wenye ulemavu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais anataka ule mfuko uwe bora zaidi. Kwa kuwa kuna marekebisho kama tulivyosema na kule bungeni tulizungumzia. Leo hii anataka watu wakachukue fedha kwenye benki kwa kupitia halmashauri zetu, kwa bibi maendeleo, afisa maendeleo wako kule kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Unasema nini wewe kama mwakilishi wa wanawake juu ya mafanikio haya? Moja. Lakini mbili, unamwambia nini mama aliyekaa nyumbani, kijana aliyekaa nyumbani, anasema hakuna maendeleo, hakuna mafanikio? Wewe kama mwakilishi wa wanawake hususan wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mimi kama mwakilishi wa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam nawaambia wanawake wenzangu wajasiriamali wote wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi Janeth Elias Mahawanga nipo kwa ajili yenu. Ninyi ndio mabosi wangu. Mimi ili kazi yangu iende vizuri ni lazima nione ninyi mnafanikiwa, mnafurahi na hususan uchumi wenu unaimarika. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wakina mama na mabinti wa mkoa wa Dar es Salaam. Mna kikundi chenu, mnatamani chochote kuhusu hii mikopo, mnataji elimu ya fedha, elimu ya uongozi, chochote niiteni. Simu ziko wazi za taasisi, hata simu yangu iko wazi kabisa. Niiteni. Mimi huwa sipendi watu waje wanifuate mimi ofisini. Mimi sikai ofisini, mimi nashinda site. Na kikundi hata kama mko watano niiteni na wafuata huko huko. Tunapigana elimu pale, tunapiga shule, tunaelezana fursa na mambo mbalimbali. Wengi wamefanikiwa. Muda na wakati wote karibuni sana niiteni, nipo kwa ajili yenu. Mwanamke wa Dar es Salaam lazima upambane. Mwanamke Dar es Salaam ndio jiji la wajanja.
Ndio usoni.
Yaani wanawake Dar es Salaam lazima Na mikopo ipo halmashauri. Very soon itaenda kufunguliwa mikopo, lakini wakati sasa hivi inaandaliwa tuanze kusajili vikundi.
Ndio, ndio. Ndio.
Vile vile kuna mikopo kwenye taasisi za kifedha, kuna Azania Benki, kuna CRDB na mikopo ambayo haina riba.
NB.
NMB, yani kikubwa ni tukae tuangalie mnataka biashara gani, mnataka kufanya nini.
Ndio.
Lakini siku zote naendelea kuwasisitiza biashara mnazotaka kufanya ile hela msigawane.
Ndio.
Fanyeni biashara kubwa ya kama kikundi ambayo itakuwa na mwendelezo. Itaendeleza kikundi chenu, mtapata faida, lakini pia itatengeneza ajira miongoni mwenu.
Hii ni Ongea Naye.
Tuna rais mwanamke na tumemtafuta kwa muda mrefu toka Beijing platform, tulikuwa tunafikiria hivi ni lini tutapata kiongozi wanawake, lakini tumeonekana tuna wanawake sasa hivi viongozi, spika mwanamke, rais mwanamke, wewe ni mwanamke. Unasema nini juu ya rais wetu kwa yale ambayo anayafanya? Na tunajua alipata urais kwa ajili ya bahati mbaya mheshimiwa marehemu aliondoka, lakini kashika kijiti na ameendelea kufanya kazi vizuri. Sasa hebu toa neno kwa kumtia moyo rais aliyeko madarakani kwa wanamke wake.
Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Amefanya kazi kubwa na nzuri sana ambayo haihitaji wala kutumia nguvu, kazi zake zinajionyesha. Kwa ni wito wangu kwa wanawake wa Tanzania, tumuunge mkono, tuilinde hii nafasi kwa wivu mkubwa na kwa uchu mkubwa.
Sawa. Wasije wakasema wanaume kwamba tuliwapa wanawake mkakosea bwana.
Yaani tumesha prove wrong.
Yes.
Amefanya vizuri. Na ndio maana sasa hivi hata wanawake wengine wanaoendelea kupata hizi nafasi tunapitia nyota yake. Yaani kwa namna alivyofanya ametufanya kwamba tuonekane kwamba wanawake tunaweza.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao una watu wengi kuliko mikoa yote.
Ndio.
Kwa hiyo pale pana kura nyingi sana. Mimi kama balozi wa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, msemaji wao, na nimeshakubaliana na kina mama, wakina mama wote wa vikoba wa mkoa wa Dar es Salaam, wakina mama wote wajasiriamali wa mkoa wa Dar es Salaam, mabinti wote, kila mmoja anasema ukifika muda sisi na wewe tutahakikisha Mheshimiwa Rais anapata kura za heshima ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa ajili ya sisi wanawake.
Wanawake wote tutapiga kura kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya, lakini pia na hivi anavyoviona, maana watu wanapata mikopo, wanapata fursa, mambo mbalimbali mengi yanafanyika.
Ndio.
Dar es Salaam sasa hivi shule zipo za kutosha, halmashauri zote tumepata shule za kutosha, vituo vya afya.
Tumeacha kuchangisha.
Sasa tumeacha mambo ya kuchangisha, watoto wanakwenda shule, vituo vya afya, barabara, maji. Dar es Salaam sasa hivi sio issue tena. Kulikuwa kuna shida sana ya maji baadhi ya maeneo, lakini sasa hivi shida imekwisha.
Ndio.
Barabara za ndani zilikuwa ni issue kupitika. Yaani mtu anatoka tu labda anatoka Makongo anakwenda tu Posta, ilikuwa inatumia wakati mwingine masaa, lakini sasa hivi barabara za ndani zimeimarika na bado maendeleo yanaendelea kuja ndani ya mkoa wetu Dar es Salaam.
Muda mrefu.
Tuna sababu gani za kushindwa kumpa kura za kutosha? 2025 tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, aendelee kumpa umri mrefu, na sisi wanawake wenzake wote mkoa wa Dar es Salaam tutakwenda kuungana naye, tutakwenda kufanya maajabu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Amen. Janeth Mahawanga anasema Hakuna cha kumzuia mwanamke akiamua kufanya jambo lake. Mwanamke anasimama, mwanamke anafanya kwa moyo. Janeth Mahawanga anasisitiza kwamba mwakani 2025 tuhakikishe wanawake wengi na akiwepo rais aweze kupita, kwa sababu tunafahamu mwanamke akiamua kufanya jambo lake hajawahi kushindwa. Ninakuomba ndugu mtazamaji, usikose kututazama tena siku ya Jumanne saa 10 jioni na marudio yakifanyika siku ya Jumapili saa 9 alasiri. Karibu sana, ni mimi mtangazaji wako Sophia Mwakagenda. Karibu tena.
Hii ni Ongea Naye.